Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nimezipata muda huu naweza nikasema ni taarifa kuhusiana na usajili ambao unakwenda kufanyika katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, ambapo mwezi ujao rasmi dirisha dogo la usajili litafunguliwa kwa ajili ya timu mbalimbali kuendelea kuboresha vikosi vyake katika michuano mbalimbali. Zile ambazo zinashiriki kimataifa zitakuwa zinaboresha baadhi ya maeneo kwa ajili ya kujaza zile nafasi ambazo wanadhani zina mapungufu katika michuano ya kimataifa, na wale ambao wanaboresha kwa ajili ya ligi basi wataweza kufanya hivyo. Mwezi wa 12 ndio muda ambapo dirisha dogo la usajili linafunguliwa, na dirisha hilo hudumu kwa kipindi cha mwezi mmoja pekee. Timu mbalimbali za hapa Tanzania zimefanya usajili mkubwa katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Hadi sasa michezo 9-10 ambazo timu nyingi zimecheza zitakuwa zimeyaona matokeo ya kipi ambacho ni sawa au sio sawa. Sasa taarifa ambazo nimezipata ni kuhusiana na kiongozi wa juu wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said kuliingilia dili ambalo Simba walikuwa wameweka kichwa, miguu, mikono, kila kitu ili waweze kufanikisha usajili wa mchezaji huyo, lakini Yanga wameingilia kati kumsajili mchezaji huyo. Nikianza na taarifa ambayo inahusiana na Simba ni kwamba Simba walikuwa wanataka wamsajili mchezaji Byaruhanga BOBOSI kutokea nchini Uganda, mchezaji mwenye uraia wa Uganda lakini kwa sasa ambaye anatumikia klabu ya Vipers United ambayo iko hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji huyo Simba Sports Club walikuwa wanataka kumsajili moja kwa moja katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, na huyu alikuwa anakuja kuchukua nafasi ya Nelson Okwa ambaye Simba Sports Club wanamwacha katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Nelson Okwa ni mchezaji wa Rivers United ambaye ametoka Rivers United ya Nigeria na kujiunga na timu ya Simba, lakini Nelson Okwa ameshindwa kufanya vyema kabisa katika kikosi cha Simba na ameshindwa kupenyeza hata katika sabu ya uhakika ya kuingia uwanjani. Yaani ameshindwa kupata nafasi kikosi cha kwanza, lakini pia na ile sabu ambayo anakuwa na uhakika wa kucheza nako amekosa nafasi hiyo. So moja kwa moja kupitia dirisha dogo Nelson Okwa Simba wanachana naye, na walitaka wamsajili Byaruhanga BOBOSI, lakini timu ya Yanga wameingilia dili hilo na wanakwenda kumsajili mchezaji huyo moja kwa moja. Ngoja nikusomee taarifa. Yanga kusepa na BOBOSI, miongoni mwa vijana ambao wanafanya vyema na ana mchango mkubwa hata katika timu yake ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes. Engineer Hersi kuwatoa nduki Simba, kwamba engineer amewatoa nduki Simba. Engineer Hersi Said, sijawahi kushindwa. Haya ni maneno ya engineer. Sijawahi kushindwa vita kama hizi, mwisho wa mchezo wewe utaona wapi anacheza msimu huu. Baada ya taarifa kuzagaa kwamba BOBOSI anaenda Simba, sasa engineer anasema kwamba sijawahi kushindwa vita kama hizi, mwisho wa mchezo wewe utaona Byaruhanga BOBOSI atacheza wapi. Engineer Hersi Said anamjibu mwandishi wa habari leo baada ya kuulizwa kuna mchezaji kutoka Uganda, watani wenu wakubwa nchini Tanzania wameingilia dili la kutaka kumnyakua kiungo fundi raia wa Uganda. Sasa engineer akathibitisha kwa kusema kwamba sijawahi kushindwa vita kama hizi, mwisho wa mchezo wewe utaona mchezaji huyo atacheza wapi. Rais Engineer Hersi Said, kwa sasa siwezi kusema chochote kwa sababu mchezaji mwenyewe bado ana mkataba na timu yake. Kwa sasa haitakuwa sahihi kuzungumzia mchezaji ambaye sio wa kwetu, ila muda utasema nani ni mshindi. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said kwamba muda utasema ni nani atakuwa mshindi katika mtanange huu. Katika post hiyo comment ziko kama ifuatavyo. Yes, kuna comment mbalimbali za wadau wakizungumzia kauli hizo za Engineer Hersi juu ya Yanga kumsajili Byaruhanga BOBOSI ambaye Simba Sports Club walitaka wamnyakue ili awe mrithi wa Nelson Okwa. Anaitwa Sarehe 2553 anasema hivi, angekuwepo Hans Poppe marehemu hapo ningekuwa na wasiwasi, sababu alikuwa na pesa na alikuwa anajitolea kwa club, lakini kwa waliobaki hadi waende wakampigie magoti Mudi, na huyo hawezi kutoa pesa zake kwa sababu pia akina Magoli lazima wataweka cha juu. Sasa hapo akina Magoli wanaona ni afadhali wamkose mchezaji kuliko akose cha juu 110%.
Kwamba kina Magori wanaona wakikosa 10% ni bora wamwache mchezaji, ila kwamba angekuwepo marehemu Anspop basi Simba ingemnyakua mchezaji huyo. Anaitwa David Arias 595 sasa hivi, jamani wa moto sana. Gael kachemka kumshawishi Profesa Nabi, na pia viungo namba 6 wapo wengi, tuongeze namba 8 fundi huyu. Yes, huyu jamani namba 8 mmoja mzuri sana. Anaweza kacheza kama kiungo mkabaji, anaweza kacheza kama kiungo mshambuliaji. So Yanga pale namba 8 atawafaa zaidi, maana namba 6 wanao wengi. Lakini pia anaitwa Saidi Kilumba 50 sasa hivi, wa kawaida sana. Anaitwa Bonventure 6018 sasa hivi, kweli nimeamini Yanga hamnazo. Ulishawahi kusikia wapi Simba wakitangaza kumtaka BOBOSI? Huwa mnapenda kujitekenya na kucheka wenyewe. Haya, mimi napita comment kama zinavyokuwa kisha na kujulisha na wewe utuambie ni Byaruhanga BOBOSI kutua Yanga au Simba. Lakini Yanga kupitia Rais Engineer yeye anasema tutaona mwisho wa siku atatua wapi. So anathibitisha kwa ashamalizana na mchezaji huyo. Japo na Simba nao wametia mguu. Kitaeleweka baada ya dirisha dogo la usajili. Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.